Tunamhubiria mlevi, anaacha ulevi, anaacha bangi. Baadaye huyo anayeitwa jamhuri au serikali anakuja kusema we mlevi, rudi kanywe pombe. Kwa sababu maana ya kusema tunafunga kanisa, maana yake walevi warudi wakanywe pombe. Kuna makanisa mengi, sawa. Hayo makanisa hata sisi tuliyaona kabla hatujaja kusali hapa, lakini kwa nini hatukwenda? Kwa sababu kanisa ni mfumo. Kanisa sio swala tu la kusema wanasema Bwana asifiwe. Hapana, kila kanisa unaoliona wewe limetengenezewa system. Haleluya, watu wa Mungu. Mwanadamu tangu kuumbwa kwa ulimwengu alikuwa ni kiumbe wa ibada. Mwanadamu alikuwa ni kiumbe wa ibada, na ndio maana katika mazingira yote ambayo tutamweka huyu mwanadamu, ni vyema sana tujue hatuwezi kumtenga mwanadamu na ibada. Tangu kuumbwa mwanadamu alivyoumbwa alikuwa ni kiumbe wa ibada. Babu zetu kabla ya uwepo wa Biblia na Qur'ani, babu zetu walikuwa wanaabudu mizimu, walikuwa wanaabudu miungu, walikuwa wanaenda porini, wanafanya matambiko, wanatoa sadaka, wanachinja wanyama wa kafara na vitu vingine vingi kama hivyo. Lakini jambo la msingi kwa huyu mwanadamu ni nini basi? Tumeshajua ni kiumbe wa ibada. Jambo la msingi ni mwanadamu asiwe anaharibu utaratibu wa mahali alipo. Yaani kufanya ibada kisiwe ni kitendo cha yeye kusema anafanya ibada ili apige watu, auwe, avute bangi, afanye umalaya na vitu vingine vingi mithili ya hivyo. Kwa hiyo huyu mwanadamu tunapotaka kumwachia uhuru wa kufanya ibada, tunatakiwa tumregulate, tumpe utaratibu kwamba sasa ibada utafanya, lakini tutakupa utaratibu wa kukuregulate ili usizidishe hapa. Japokuwa sasa wakati mwingine kuna vitu ambavyo vinaweza vikawa vinaendelea ambavyo sasa unakuwa ni kama unataka kumzuia mwanadamu asiabudu. Nifahamike kwanza jambo moja, mwanadamu hauwezi ukamzuia kuabudu. Wewe jua hivyo. Unaweza ukamfungia mahali panapoitwa kanisa, unaweza ukavunja kanisa, unaweza ukachoma moto kanisa, ila mwanadamu yeyote hauwezi ukamzuia kuabudu. Hata wewe ni askari, wewe ni usalama taifa, wewe ni polisi, wewe ni wizara ya mambo ya ndani, wewe mwenyewe unaabudu. Kuna Mungu unamtegemea. Kama sio Mungu wa Yesu Kristo, okay, sijui kama ni Waislamu Allah, sijui ni Buddha, ni nani, kuna Mungu namtegemea. Kuna mwanadamu ambaye haabudu. Mungu ni nini? Mungu ni mamlaka iliyo juu ya mamlaka nyingine zote, yenye uwezo wa kuamuru mambo kadha wa kadha yatokee duniani. Mamlaka yenyewe haionekani, ila mambo yanayokuwa yanatokea yanaonekana. Kwa hiyo hakuna mtu ambaye anasema mimi sina imani, mimi siabudu Mungu yote. Hapana, kuna mamlaka unaamini iko, inakupa pumzi, inakupa hewa. Hiyo mamlaka iko, wewe unaamini iko, bila kujalisha majina yake. Wengine wanaita Allah, wengine Mungu, wengine Yesu, bila kujalisha majina yake. Lakini jambo moja la msingi au la muhimu ambalo mimi ningeweza kusema ni kwamba kwa hapa tulipofika sasa, kanisa kama la Kikosi Kazi tumeonekana ni kama tumeshakorofishana na mamlaka, na ndio maana hata katika chochote utakachoongea, mamlaka zina uwezo wa kutafuta makosa yetu, zina uwezo wa kutafuta kwamba hapana, hao watu tayari ni maadui zetu, wanakosea sana, wanafanya hiki tofauti, hiki tofauti. Lakini ijulikane sana kwamba yako maeneo na mazingira ambayo mtu anaweza kawa anaonekana amekosea, ila kinachoweza kikawa kinaonekana kuwa amekosea ni kitu alichofanya. Ikichunguzwa nia yake inaonekana ni nia ya kutaka jema lifanikiwe. Sasa mwisho yote unaweza kusema hapana bwana, aliandika title ya uongo. Wanaoandika title za uongo mitandaoni ni wangapi? Makosa ya kimtandao, wanaoandika title za uongo ni wangapi? Wanaoongea kauli ngumu ni wangapi? Ila ijulikane jambo hili moja la muhimu sana kwamba mamlaka mwe mnafahamu, nyie ni polisi, nyie ni wanajeshi, kwa namna yote mnaweza mkaua watu, mnaweza mkafunga, Na mnaweza mkatafuta makosa ya aina kadha wa kadha ya kuadhibu watu na kuwapa adhabu fulani kali ili wasirudie tena. Julikane tu jambo moja, yako maeneo yanaweza akatafutwa tafutwa makosa, hata maeneo ambayo watu wengine wanafanya. Unajua, nishagundua kwamba hapa tulipo sasa hivi hata sheria ni kitu ambacho kinageuzwa, Ageuzwa. Ndio maana hata tunasema hii ndio Tanzania, aliye na kihelehele ndo ambaye analiwa kichwa. Kwa hiyo sheria zinageuzwa ili kuweza kufiti na kuwala vichwa wale ambao wanakuwa ni vihelehele, wanasogea sogea au wanajaribu kuongelea ongelea sana mambo ya Mungu, Mungu, Mungu. Sasa mimi niseme tu jambo moja kwamba kuabudu ni kitu ambacho huwezi ukamzuia mwanadamu, isipokuwa tu anatakiwa asivunje sheria au utaratibu wa kuto kuharibu vitu, kuto kuharibu vitu. Na katika mambo yote hayo ijulikane tu jambo moja kwamba mimi kama mimi binafsi, kwanza moja, siwezi nikazuiliwa kuabudu. Takamatwa, fungwa, wenye ambao mnasema usikazi na nyewe mmezidi, mtacheka, sawa, hamna shida, chekeni. Lakini katika yote hayo mwe mnajua ya kwamba kuabudu ni kitu ambacho hatuwezi tukaacha. Yani kucheka mcheke, kwa sababu mwisho yote ni kwamba tunapoonekana tumezidi ni kile kitendo cha kuto kufuata yale ambayo mamlaka zinatuamrisha na zinataka tungefuata yote. Ikawa tu jambo moja kwamba ninyi sio miungu, ninyi sio miungu, ninyi ni binadamu. Ninyi ni binadamu na ninyi ni watu ambao mmewekwa au tuliochagua muwe mbele ili mtusaidie kuamua kwa haki, kuamua kwa usawa, kuamua vizuri. Yakiweko mazingira ambayo hamjaamua vizuri, tutaongea jamani, hamjaamua vizuri, kwa kuwa nasi ni wanadamu wenye akili timamu, ni wanadamu wenye akili timamu. Yasiweko mambo madogo madogo ya kuanza kupishana na kugombana kwa sababu tu ati mnaonekana mnaongea mahali ambapo mambo hayajakaa sawa. Vyovyote vile mtatuamuru tusiongee, tusihubiri kwa jina la Kristo. Na wengine mmeshaanza kuwa ni watu sasa, mnaona mnageuza nini? Mnageuza mambo ya serikali kuwa ndo mahubiri. Hapana, nilikwambia hivi, sisi tusingependa kuongelea chochote kuhusu mamlaka, lakini kuna mambo ambayo tunamhubiria mlevi, anaacha ulevi, anaacha bangi. Baadaye huyo anayeitwa jamhuri au serikali anakuja kusema we mlevi, rudi kanywe pombe. Kwa sababu maana ya kusema tunafunga kanisa, maana yake walevi warudi wakanywe pombe. Kuna makanisa mengi sawa, hayo makanisa hata sisi tuliyaona kabla hatujaja kusali hapa, lakini kwa nini hatukwenda? Kwa sababu kanisa ni mfumo. Kanisa sio swala tu la kusema wanasema Bwana asifiwe. Hapana, kila kanisa unaoliona wewe limetengenezewa system, limetengenezewa system ambayo ile system ndio inayounda, inayojenga watu, uimara, ustawi wa wale watu. Sasa vyovyote vile ambavyo mtaweka au mtataka iwe, amueni lolote mnaotaka, lakini sisi tutabaki na ukweli wa maandiko na Biblia. Tutabaki na ukweli wa maandiko na Biblia. Katika Waebrania 10 mstari wa 25, wala tusiache kukusanyika pamoja kama ilivyo desturi ya wengine, bali tuonyane na kuzidi kufanya hivyo kwa kadri mwonavyo siku ile kuwa inakaribia. Hali kadhalika sisi tunazidi kuonyana. Ndio maana huwezi kukuta katikati yetu kuna mtu anahamasishwa kwenda kupigana ngumi. Hata tukiambiwa tuongee, tunaambiwa tuongee kwa dhamira ya kuleta mabadiliko kwenye mioyo ya watu, sio tuongee kwa dhamira ya kutukana, au kwa dhamira ya kushambulia. Tunaongea kwa dhamira ya kuelimishana, kufundishana, kurudi kwenye neno la Mungu, kwenye uhalisia wa Biblia ni nini. Ndio dhamira ya kukusanyika kwetu. Ndio maana huwezi kukuta tunasema tunakusanyika ili sasa tuhamasishane, tukatongoze, tukaibe, tukazini. Hapana. Kwa maana hiyo basi, kwa maana hiyo niseme tu jambo kwamba wala msiache kukusanyika. Wakati fulani Petro aliwahi kusema, je, Tuwatii ninyi kuliko Mungu? Aliwahi kuwauliza wenye mamlaka kwamba je, imetupasa tuwatii ninyi kuliko Mungu? Wewe jua tu jambo moja. Jambo la kwanza moja, kukusanyika kwetu hatufundishani ubaya. Hatufundishani ubaya, hata tukifundishana kuongea, hatufundishani kuongea mambo ili tuharibu, tunafundishana kuongea mambo ili tutengeneze. Moja, kukusanyika kwetu hatufundishani kuiba, hatufundishani kuzini, hatufundishani kudanganya, hatufundishani ubaya. Yaani hata ukijaribu kutafuta kosa, bwana huyu mtu sio amekosea, my dear, turudi kwenye uhalisia. Turudi kwenye uhalisia. Mwanadamu kabisa kabisa, hata wewe ambaye unanikamata wewe, huenda leo asubuhi umekosea kuongea neno fulani kwa mke wako au kwa mume wako au kwa fulani au kwa mtu wa chini yako, kukosea, yani tuseme kule kukosea kule, wanaokosea ni watu chungu mzima, ila tunachoangalia nia ya yule mtu ilikuwa nini? Ilikuwa nia yake akosee au ilikuwa nia yake afanye nini? Alimada tunajua nia yake ilikuwa afikishe kitu chema. Sisi tunachojua tu ni kwamba mtu akishakuwa ana nguvu fulani kwenye audience, na yule mtu akaonekana ni mtu ambaye yeye kuna mambo fulani anayaongea kinyume na wakubwa wanavyotaka. Kwa sababu mimi hata mkitafuta makosa kwenye hizi kauli zangu, mimi vyovyote, hata nikikamatwa kwenda polisi, of course mimi sina familia, sina mke, sina watoto, kwa hiyo mimi hata nikienda polisi sawa tu. Lakini ninachosema ni kwamba kwa mfano mimi ninachojua kwa ndugu yangu Alex ni kweli ile title hatimaye rais kukubali ushoga hadharani, sawa, hakukubali, lakini mle ndani kuna content gani? Kwa sababu mwisho yote kuna watu huwa wanaongea, ona waziri mkuu alivyotoa povu, ona hiki, ona hiki. Zile huwa ni title tu za kuattract watu, za kuattract watu, kwa sababu mwisho yote mimi niseme, yani tukianza kutafuta makosa hata kwako wewe rais tutayakuta hayo makosa. Tukisema lugha zenye ukali, kwa mfano kuongea neno stupid, tutayakuta makosa kwa kila mtu, makosa tutayakuta, ila huwa tunachobezi ni nia yule mtu ilikuwa nini. Aona tetea aliyekamatwa na wewe tukukamate, tia ndani, sawa, hamna shida, mtatia ndani, lakini mwisho yote tutabaki kuangalia kwamba kwenye ukweli na uhalisia, hata maneno ambayo kama ni ndugu yetu Alex ameongea, wanasiasa wanaongea, wabunge wanaongea. Unakuta mtu kaandika title amewataja mashoga wa Tanzania wazi wazi. Wale wote wanakuwa wamewataja mashoga wazi wazi. Kama hawajawataja, mmewachukulia hatua gani? Kwa sababu na zile taarifa wao walizosambaza tufanye ni uongo. Kwa sababu mwisho wote tunachoangalia ni alichoongea mle ndani kina kusudio gani? Yaani tuende mbele turudi nyuma. Ubinadamu wa mwanadamu hauwezi ukabadilika. Hauwezi ukasema mwanadamu huwa yeye waga always hafanyagi mistake, no. Na ndio maana huwa kuna kuonya. Mtu anaonywa, anaonywa. Hata Biblia utaratibu wake ilikuwa mtu akifanya makosa unamuonya. Ukimuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Hata kanisani mtu amfanya makosa unamuonya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, ndipo baada ya hapo unamchukulia hatua, kwa sababu wewe umeonywa mara nyingi na umekataa. Sasa kwa mfano kauli ya mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa kwamba huyo Mbarikiwa tumemuonya mara nyingi, ni mkaidi sana. Sasa tunajiuliza maswali, alimuonya wapi? Alimwandikia barua wapi? TIS iliandika wapi barua TIS kumuonya, kusema acha hili? Kwa sababu mwisho yote hata barua zilizowahi kuja kusema tunafunga kanisa ni barua ambazo hazikusema kosa ni nini. Barua ambazo ziliwahi kuja wakati wa mchakato wa usajili kusema katiba yenu yote ina makosa, hazikusema makosa yako sehemu ipi na ipi na ipi. Kwa hiyo yanakuwa ni mazingira ambayo yanaonyesha kabisa uhasama fulani na chuki fulani. Sasa mwisho yote chuki huwa mwisho wake ni mbaya. Mwisho wake ni mbaya. Yaani Mungu amekaa kimya sawa. Mungu amekaa kimya sawa, hajaongea lolote sawa, hajapiga yote sawa. Sasa nasikia mnasema haya, mkitoka hapa mkaombe tena wapigwe. Kiujumla lengo letu hasa sio watu wapigwe. Lengo letu ni tu tuna uhuru wa kutaja Mungu, kwa sababu haiwezekani wanaouza madawa ya kulevya wapo, sijajua, lakini alimada madawa ya kulevya yanaendelea kuwepo na watu wanaendelea kutumia, watu wanaendelea kutumia humu mitaani. Maana yake wanaouza pia wapo. Wako wapi? Kwa nini hawakamatwi? Okay, sawa, tufanye hayapo, tufanye hayo hayapo, tufanye watu hawauzii madawa ya kulevya. Sijajua huo wanaingiza wao wenyewe, lakini Mimi nachojua ni kwamba kuna watu ambao wana makosa ya wazi, wana makosa ya wazi, na makosa yale ya wazi hayajachukuliwa hatua fulani nzito ya kueleweka ili kuyakomesha. Lakini mwisho yote ni hivyo, unaona tu vitu vinaendaenda vinaendaenda. Sasa ijulikane tu kwamba kuabudu kabisa, jitihada zozote mtakazofanya hamwezi kutufungia kuabudu kwa jitihada zozote. Yaani mtafunga hili jengo, tutabadilisha location, tutabadilisha mazingira, tutabadili namna zozote, lakini tambua jambo moja, kuabudu hatuwezi tukaacha. Hatuwezi tukaacha kutaja Mungu, kuhamasishana kufanya mema, kuhamasishana kufanya mambo ya haki yaliyo mema, kwa sababu hatumwibii mtu sisi, hatumwibii mtu. Na hata akionekana kama yako maeneo ya kutafutiza vimakosa, tafutizeni vyovyote, tafutizeni vimakosa ili mtuweke lumande. Mimi sijajua, lakini kwa upande wangu mimi nikiwekwa lumande popote wala sina hasara, sina hasara, na ni mazingira tu, mazingira tu ndio yatabadilika. Taanza kuishi mazingira mengine, hata kwenda jela wala hakuna shida yoyote, hakuna shida yoyote, kwa sababu naamini makosa nitatafutiwa katika haya ninayonena. Ila ninachoweza nikasema, hakuna mwanadamu ambaye amezaliwa au anaishi au ambaye ataishi ambaye ana uhalali wa kunizuia kuabudu. Mwanadamu huyo hayupo, hajazaliwa na hatazaliwa, kwa kuwa anaabudu sawa na Biblia hii. Mwanadamu alivyoumbwa alikuwa anafanya kazi mchana, jioni anaenda kupunga upepo. Halikadhalika anaenda kupunga upepo na Mungu. Halikadhalika na mimi nafanya kazi mchana, jioni lazima nikataje Mungu mahali ambapo Bwana amepachagua. Hii ni sauti ya mtoto wa mtu aliyetoka nyikani. Tengenezeni njia ya Bwana na nyosheni mapito yake, kwa kuwa Bwana yu karibu kuja. Heri kila mtu atakayeteswa, atakayefungwa na hata kuuawa katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika baada ya taabu zake za kuishi kwenye ulimwengu unaoamini wabaya tu, kuendelea kuishi kwa amani. Lakini watu wema ni kufungwa, kuumizwa na kuteswa kwa namna kadha wa kadha. Apate kupumzika baada ya taabu zake za kuishi kwenye ulimwengu huu usioamini haki na utu kutawala. Maranatha, manake Kristo yu karibu kuja. Amen.